Ilikuwa ni ile life ya vita. Sikuwa, si, yani nilikuwa sikutarajia kuishi hivyo because niliona venye parents wangu waliishi kama na furaha. So pia mimi niliona labda in my marriage nitaishi vizuri.
Ni nyuso zinazosimulia majonzi, masikitiko na kukosa matumaini kufuatia makovu ya vidonda vinavyoonekana kutopona kutokana na dhulma za kijinsia. Eunice Adhiambo, mama wa watoto watatu, anasimulia kilichomsibu baada ya ugomvi uliotokea baina yake na mumewe.
So there's another day alinipiga kabisa mpaka akanidunga kisu na huku kwa private parts zangu, nikapelekwa Nairobi, nikapigia my sisters wakakuja wakanipeleka Nairobi Women Hospital. Kunipeleka Nairobi Women Hospital ilipata kama tunaishi hapa Kibera, then akatoroka akaniwacha, akaniachia nyumba akaenda in exile. Niliamua nikaishi tena baadaye. So nilikaa chini nikafikiria, kwa sababu nilikuwa bado mdogo, sioni venye naweza fanya, niko na watoto. Nikaamua nirudi tena tufanye nini, tuishi na yeye. Sasa baada ya kwenda kuishi na yeye tukakaa tena kidogo kidogo, tena vita ikaanza. Ilikuwa tu ni vita all along, ni vita ni vita. Nilikuja nikakaa chini nikafikiria, nikajiuliza kwa nini niko kwa hii marriage na hii marriage sifurahii kabisa.
Ni suala lililomsonga katika kisima cha fikra asijue la kufanya na hata kujaribu kujitoa uhai.
Nilijaribu kucommit mpaka suicide. Nilikunywa mpaka sumu, nijaribu niseme tu nijue nikufe. But bahati mzuri ama bahati mbaya majirani zangu walinisaidia. Wakanipeleka kwa hospitali na nikapona. Sasa hiyo kunipeleka kwa hospitali ndio babangu alikuja, nilikuwa naishi Huruma. Sasa babangu akakuja akani explain, hata mpaka manasi akaniambia you are still young. You can make your life on your own. Nikaona this marriage is not working. Na venye niliona hii marriage haiwork, nikaamua tu nikasema nikipona nitaamua ni move out.
Halikumwathiri yeye tu bali pia wanawe walioshuhudia kichapo chake.
Yaani alikuwa ananitorture, si kupigwa but even mentally alikuwa ananitorture psychologically. Then my kids pia venye walikuwa wanaona baba wao akinipiga kila wakati walikuwa in fear.
Katika mazingira yaya haya tunapatana naye Irene Atieno ambaye pia amepitia dhulma sawia mikononi mwa mumewe.
Juu kuna siku alichukua kisu akanipiga naye hapa nyuma ya kichwa. Mpaka leo bado imenipatia infection ya kuumwa na kichwa. Akanipiga na akanigonga na kisu ingine. Pa! Nikamwambia jameni, sasa unanigonga hivi kwa nini? Tena siku ingine akarudi akafanya nini? Akanipiga na mimba kama niko na mimba.
Ni semi zinazooana na za Edita Vitalis Adhiambo ambaye alinyanyaswa na watu alofahamu.
Nikiwa miaka 16 pia niligangrepiwa na watu watatu, na mmoja wao alikuwa relative wetu mwenye babangu alikuwa amemkuza kwa nyumba yetu hapa Kisumu ndogo.
Visa hivi vinazidi kusheheni huku wanaodhulumiwa wakiogopa kuongea kwa hofu ya kutengwa katika jamii.
Tuko na sheria, tuko mpaka na sheria kingono. Sexual Offences Act 2006 protects everyone against sexual violence. Na si vizuri wanawake wakidhulumiwa kwa sababu sisi tu ni wanawake. Sasa sisi tumeamua kwa pamoja lazima to stop all forms of violence in this country.
Ni suala lililomsukuma kuanzisha vikundi vya kutetea haki za kibinadamu vinavyohamasisha wanawake kusimama kidete na kupinga visa vyovyote vya dhuluma.
After kunidhulumu nilipata niko na mimba, na hii mimba singeweza kukeep. Hii mimba mimi niliitoa, na sikuitoa kwa njia mzuri, nilitoa kwa sababu niliseek for just services and it was done unsafely.
Hata hivyo, mashirika ya kibinafsi kama vile shirika la Dadas Rising yamejitoa mhanga kupinga vikali visa hivi kwa kuhamasisha wanawake kukumbatia nafasi za uongozi humu nchini. Takwimu za shirika la afya ulimwenguni zinaonyesha kuwa asilimia 80 ya visa vya dhuluma za kijinsia ni dhidi ya wanawake na wasichana wenye umri mdogo, huku idadi ya wanaofariki kila siku ikiongezeka maradufu. Visa kuhusiana na dhuluma za kijinsia hasa katika mitaa ya mabanda vingali vinazidi kushuhudiwa, huku serikali ikilaumiwa pakubwa kwa kutoimarisha mikakati kabambe itakayosaidia pakubwa kupunguza visa hivi. Faith Anyula, K24, kutoka mtaa wa Kibra, kaunti ya Nairobi.